Sisi unapanda matete hapa na huku nyuma unapanda miwa. Tumio utakuna katakata unaleta sokoni. Lakini kule kwenye chanzo cha matete yale mto unatikisika hivi, unatunzwa. Na nyie kwa sababu ndio mko kwenye mwanzo wa maporomoko, hebu tuanze. Tunajua matete yalipoishia ndio tukaanzie kupanda hapo. Pale Mirumba nimeona bado wana matete sehemu ya juu juu ile. Twende tukakate. Hata huku kuna wengine wamehifadhi matete. Tupande pande. Mto unaokuja sasa hivi huwa hauji siku moja tu kaja ukabeba. Chini bado kubichi. Kila kitongoji agawiwe eneo lake la mto la kutunza kuanzia leo. Alafu nije hapa nikute mnabishana bishana. Msibishanie kutafuta viwanja. Sasa tunakwenda kutunza mto Msadya. Sawa? Sawa. Tuutunze ili tufaidike nao. Sasa tutakwenda na matete baadaye itakuwa biashara. Kwa sababu washona vilago watakwenda kuyaomba pale, wanakata kwa hela. Ila ng'ombe kula ng'ambo huko. Tutatengeneza yale mapito. Na pale kwenye sehemu tuliochagua kwamba ng'ombe watanywea hapa, tunaweka na miti kabisa, tunazuia. Ananywesha anatoka. Na pale wewe weka tu gadi pale. Ng'ombe akikanyaga kule mahela kijiji. Tutengeneze miradi ya akili kwa ajili ya kuzuia mazingira yasiharibike. Sawa jamani? Wangapi wanasema tutaulinda mto wetu? Wangapi? Hebu jipigieni vigelegele. Ndio tunaanzia hapo kutunza mto wetu. Sawa eh? Kila mtu kwenye kaposhe kale ka kwake akakamheleise kolosi nini, chomeka matete. Yale matete mnachomeka pote mpaka yanaungana na ya ng'ambo na ya ng'ambo. Alafu mto unavyokuja huwa unatengeneza wenyewe, unachimbua chimbua, lakini yanabaki. Mwakani hivyo hivyo. Na kuna miti tutawafundisha inayomudu kukaa kwenye maji bila kung'oka. Tunayo sana huko, ambayo inatunza sana vyanzo vya mito. Sawa jamani eh?
Naitwa Emmanuel Washeli Elias, ni mkaaji wa kijiji cha Kashishi na ni mheshimiwa diwani kata ya Ikuba. Swala hili la kuhusu watumia maji mto Msadya, kweli wanakuja na elimu nzuri ambayo tunaiona kabisa kwamba ni elimu ambayo ni nzuri. Kama tutawaunga mkono vizuri na kuwasapoti, watafanikisha na mazingira yetu yatakuja kuwa mazuri baadaye. Mto Msadya ni mto ambao mimi naufahamu ndani ya miaka 20. Mto Msadya tangia mwaka 2000 nipo maeneo haya, ulikuwa ni mto ambao ulionyesha una kijani kikubwa sana. Lakini mto Msadya mpaka sasa hauna kijani chochote. Kingo zake zote zimebomoka na madhara makubwa yapo, na hatimaye tunaona mpaka na mafuriko. Mto ukijaa maji yanatoka nje yanafuata wananchi sehemu mbalimbali. Kwa mfano kama Msadya pale Usevya, maji yanavuka kingo zake yanaingia kwenye makazi ya watu, kwa sababu mto Msadya una matumizi makubwa sana ya binadamu ambao wako maeneo haya. Ukiangalia kata yangu ya Ikuba inaguswa sana na kijiji kimoja cha Ikuba. Kijiji cha Ikuba katika kata yangu ni watumiaji wa mto Msadya. Lakini ukiangalia wale watu ni halali yao wautumie ule mto Msadya kwa matumizi yao mbalimbali. Nikiri kweli kwamba matumizi ya binadamu ni mabaya katika mto Msadya, lakini hamna namna. Nikiwa kama mheshimiwa diwani naungana na wananchi wangu kwamba waendelee kutumia huo mto Msadya kwa sababu hatuna miundombinu ya kutosha. Hauwezi ukamzuia mwananchi asiende kufua mto Msadya. Huwezi ukamzuia mwananchi asiende kunywesha ng'ombe mto Msadya. Tunataka watu wajenge nyumba bora. Hauwezi ukamzuia mwananchi asijenge nyumba bora bila kutumia mto Msadya. Mto Msadya unatumika kwa mambo mengi mengi na ni makubwa sana. Kabisa tusaidiane kushawishi serikali iweke maji ya kutosha katika maeneo ya binadamu wanamokaa binadamu. Tofali watafyatulia kwenye bomba la maji. Ng'ombe wajengewe mabirika ambayo kila kitongoji watajengewa mabirika ambayo wanaweza kanyweshea.
Na tunapata nafasi sasa kubwa ya kuzungumza mkutano wa hadhara, mkutano wote, kuwazuia watu kwamba msiingie mto Msadya kwa sababu maji mnayo tayari ya bomba. Pili, nini kinachokupeleka kule? Labda tutaruhusu watu ambao wanalima miwa, sababu wale wanaenda na mipango yao, wanapanda matete, wanalima miwa kwa sababu mle ukilima miwa ndo mahali pake, na utakuwa umesaidia kutokumomonyoka na kingo zile za mto, sababu ukipanda miwa yale tayari ni majani ambayo yatazuia kingo za mto kumomonyoka. Lakini athari kubwa ambayo inasababisha ni ufyatuaji wa matofali, na watu wamejikita kuingia kwenye maendeleo mazuri, wanajenga nyumba nzuri za bati, tofauti na miaka ya nyuma zilikuwa zinajengwa nyumba za miti na nyasi. Leo mtu anafyatua tofali, gharama ya maji kwenda kuyachukua mto Msadya leo ayalete Kashishi aje afyatue tofali ilikuwa haiwezekani. Ilibidi aende pale afyatue tofali, afanye mipango yake yote pale ili tofali iondoke pale imekamilika. Sasa mtu anaona urahisi sasa wa kwamba asogee pale mto Msadya. Lakini kisheria najua mita 60 haziruhusiwi kufanyia kazi yoyote, hasa kujenga, kulima. Lakini ilikuwa ni busara ya viongozi ambao walitutangulia, tumekuta watu wanafanya hizo kazi. Sasa tunatakiwa tuende na elimu sasa taratibu, tuwaelimishe wananchi wetu, ni waelewa sana. Tuwaelimishe kwamba acheni kutumia mto Msadya tukiwa tumetengeneza miundombinu huku nyuma. Kwanza maji yasambae kila kitongoji yaenee. Afu tuambie sasa unaenda mto Msadya kufanya nini? Maji ya kunyweshea ng'ombe yako nyumbani kwako, maji ya kunywa yako kijijini kwako, unaenda kuvuruga mto Msadya kwa ajili ya nini?